Ya, karibu Njiapanda Technologies. Leo kutokana na maombi ya baadhi ya ndugu zangu wameniomba, bwana, hebu tuelekeze kuhusiana na system ambayo tunaweza tukaingiza calculation iwe ina print ripoti za wanafunzi kwa kutoa calculation. Labda midterm iwe na maksi 15, testi ziwe na maksi 15, kisha mtihani wa mwisho uwe na asilimia 70, I mean asilimia 15 15. Nikamwambia sawa, system ni ndefu, lakini wakaniambia bwana, hebu tuwekee online, tutafanya wenyewe. Na mimi nikasema hamna tatizo, basi naungana nanyi kuanzia sasa niwaoneshe namna ya kuweka system kama hii, na tutaiweka na tutatumia mpaka mwisho wa mwaka. Alafu kuanzia mwakani tutaona hiyo system kama tunaweza kuifanyia donation au tukiona haitupendezi tunaweza tukaacha, lakini kwa wale watakaopendeza basi wataanza kuifanyia donation angalau kidogo kwa yule ambaye ni mtengenezaji. Kwa hiyo naomba leo nikupeleke moja kwa moja, nianze hatua ya kwanza kabisa, namna gani unaweza kuitumia hii system offline, yaani unaweza kuitumia system bila kuwa na internet. Ukapata kompyuta yako moja ofisini ukaweka, halafu ukaanza kutumia hii system. Kitu cha kwanza nitakachokifanya hapa, hii system haitakuwa ya Excel kama ambazo nilikuwa naonyesha mwanzo, kwa sababu Excel ina weakness zake ambazo kwanza ni kucorrupt, ya pili ni kupoteza data kwa wepesi ikitokea shida yoyote. Kwa hiyo ndo maana tuna change stage, tunatoka kwenye Excel tunaenda kwenye system ambazo unaweza kufanya backup, kadhalika unaweza kuintegrate sehemu yoyote pale ambapo inatokea tatizo. Kwa hatua ya kwanza ni kudownload server. Kwa hiyo kwenye hii clip fupi nitakupeleka moja kwa moja nikuonyeshe namna ya kudownload kiserver chetu ambacho katika video ya pili nitakuonyesha namna ya kukiweka, kisha baada ya hapo tutaanza kutumia system yetu hatua kwa hatua. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutafungua website yetu ambayo mara nyingi nimekuwa nikitumia www.njiapanda.com. Tukifungua hii website yetu itafunguka kama hivyo, lakini niende moja kwa moja kwenye sehemu ambayo tunaweza kupata server. Tuta scroll kwenda chini. Baada ya kuwa tuna scroll, tutafika sehemu hii ambayo imeandikwa jipatie program yoyote bure kama unavyoiona. Hapa maandishi ya kwanza blue yameandikwa kwamba server kwa system zetu offline. Kwa hiyo utakliki hapa mara moja. Baada ya kukliki mara moja utaona huku juu inaandika loading na kisha itakupatia hii message kwamba Google Drive can't scan this file for virus. Kwa utakachokifanya, sisi tunataka kudownload na hii ina MB 63. Kwa hiyo utasema download anyway, utaklik hapa mara moja. Baada ya kuklik mara moja, utaona kule juu inaanza kuload kwa ajili ya kupakia, na huku chini kwenye browser yako kama unatumia Chrome kama mimi itakuandikia server.zip. Kwa hiyo hii ita download mpaka mwisho itakapomaliza. Hakikisha itakuwa na MB ambazo zimeandikwa hapa ambazo ni 63. Baada ya hapo, katika video ya pili nitakuonesha namna ya kuweka na kuanza kutumia system zetu. Asante kwa kuwa pamoja, tukutane katika namna ya kuinstall hii server.